Waislamu wa Kikuyu wanaoishi mjini Maragua katika kaunti ya Murang'a wanateta kwa kile wanachodai ni ubaguzi kutoka kwa serikali kuu na zile za kaunti.
Wanasema sasa wanataka kuchukuliwa kwa usawa kama wananchi wengine. Wakizungumza katika msikiti wa Maragua, Waislamu hao wanasema ni muhali kwao kupata kazi za serikali na kwamba hata kupata vyeti muhimu kama vitambulisho ni kibarua kikubwa.
Sasa wanaomba kukumbukwa wakisema kuwa hata kazi za vibarua huwa hawapewi ilhali wao ni Wakenya kama wale wengine.
Shida za marginalization. Marginalization miaka imekwenda kutoka hata wakati wa ugatuzi. Katika mkoa wakati mzima hatujapata hata nominated mmoja MCA, na sisi ndio marginalized. Hatujapata hata minister mmoja in the entire Central Province, Mount Kenya, ati na sisi ni wapiga kura ambao kwamba tuna hakika tuko more than 30%.
Na Makikuyu lakini ama Muslim, lakini tunabaguliwa. Unakuta shughuli zote utakuta hata za vibarua zikichukuliwa, sisi hatuchukuliwi. Unakuta hata kazi ile mbovu kabisa yasemekana ni mbovu, hata mortuary attendant unakuta hata tukienda kuuliza hatupewi. Kwa hivyo ikiwa tunanyimwa hata hiyo, hata ya slaughterhouse hatupewi. Kukitoka nafasi zozote za kazi ikitoka 10, hata sisi Waislamu tukakumbuka hapa Maragua mmoja akachukuliwa.
Hawana representation kati ya executive ya county, hawana representation kwa njia yoyote ile kwa county na hawana nyumbani kwingine, ni huku tu. Kwa hivyo sisi tumeongea nao na tukatafuta mbinu zile zenye tutaweza kuwa tunawashikilia.